Good morning, good morning, good morning. It is very unfortunate. It is very, very unfortunate that unafikiria kusaidia mtu lakini yeye hajakuwa ready kusaidiwa. Why am I saying this? Dave, umefanya kazi nzuri kufuatilia kama pesa yako ilifanya kazi, lakini on one side ulifanya vibaya. If you can remember my call when I called you, I told you these girls will not be given money. Unafaa uende ufungulie hiyo biashara, mfungulie, utembee na yeye kwa kila duka, ununue hizo vitu we mwenyewe. Unajua inakuwa uchungu sana. Sasa hata kuna mwenye wako hata na 1000 na umetoa pesa yako 32,000, alafu mtu anachezea, anakudanganya, anarudia hiyo kazi, anaacha hiyo kazi na anarudi tena kuifanya. Unajua mimi nasemangu kweli, ni wengine wanasema si nifike nikusaidie. Sasa mtu nakusaidia aje? Mimi hadi ile siku utanihitaji, utanipiga simu, Simeon, maleo nataka kuja unisaidie, hii nitakuja mbio, na before uniambie hiyo ni kama I'm forcing myself. Nikipata shida huko si watu utaniambia mimi sikukuita, nila alikwambia ukuje. So huyu msichana sijui nimwambie nini. Unaona huyu mwingine at least amekubali kuacha hiyo kazi, lakini huyu msichana ambaye ako na red jumper, huyu msichana hiyo malaya imeingia kwa roho yake, haezi acha. Hiyo malaya imeingia kwa roho yake kabisa, haezi acha. Leo kuna baridi huku bwana. So huyu msichana amefanya makosa kubwa sana. Unajua kama unataka usaidizi from someone, better usijifinye, kuwa open. Sema mimi nataka pesa kama hii, kama hii, kama hii. Maybe Dave alikuwa na hiyo. Na even me, I was willing to send something to Dave's phone so that Dave apee huyu msichana, lakini Dave alisema hataki fans wachange. Hapo ni makosa lilitokea. Hey. No, huyu msichana nimesikia hapo anasema sort moja ni 2000. Sasa tukipiga hiyo 2000, maybe let's put it rough. Only to three people anapata 6000 in a day, maybe in a day maybe amepata 10 people in a day. Sasa akipiga ile 2000 times 10 people anapata ni mingi pesa ambayo anapata per day. Na akipiga hesabu na ile 32,000 alipewa, anaona hiyo pesa ni ya hii pesa ni kidogo. So Dave, kitu ufanye, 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 ufanye. Hakikisha huyu msichana, manake ni uchungu sana. Mimi na feel tu kama mimi ndio nilitoa hiyo pesa. Hakikisha amekuonyesha pay bill ambayo venye alitumia, vile alituma hiyo pesa. Hakikisha amekuonyesha pay bill. Kama anasema hajaacha, hajakuja na simu, hakikisha amekuonyesha hiyo simu. Uende uangalie hiyo simu, ndio pesa alitumia kweli ama hajatumia. Or else reverse that money. Hata kama alishatoa, saa hii hata pesa inarudi, mtu ukitumia mtu pesa kwa makosa ama umemtumia alafu akose kukuregeshea, kuna venye unafanya hadi akiweka pesa kwa simu yake inarudi kwako. Fanya hivyo. Maanake huwezi vurutana na mtu ambaye is not ready to leave that job. Wacha afanye hiyo kazi hadi ile siku atasema, "Hey," hata ainue mkono juu. Hata ile siku atapata syphilis ama ukimwi, ndiye ataacha, aache hiyo kazi. Sema, "Hey, so, leo nimeinua mkono juu, wacha niache hii job." Lakini saa hii anaona kama anajigamba, anaona bado ako na figa hapo, anaona anapata pesa mingi hapo. Hiyo sio kazi. Hiyo kazi, hata hiyo kazi yako tu, the girl is addicted to that job. Anaona anapata pesa mingi sana kwa hiyo kazi. Maybe unaweza pata mwenda wazimu hapo.
Mwenye ana akili timamu anakuja hapa anampea 10,000 na ni sot moja. 10,000 ati ni sot moja. Sasa ndiye anaona na hiyo kazi anaona kama hiyo kazi inamlipa, juu anaumia. Unadhani hata hiyo sister yako unamfundisha? Sasa akimaliza shule si atakuja kwa hiyo kazi pia. Utamuita kwa hiyo kazi, wewe sikuoni vizuri. Sasa ni kama ile pesa zako zimeenda bure. Manake venye nakuona huyu sister yako ambaye unamlipia school fees, yeye anasema si yako form 3 sijui form 4. Akimaliza na unaweza muita hata, manake we si mtu mzuri we msichana wewe. Sasa hii ndio unatuambia ati hiyo 32,000 hainge kutosha. Mbona hukusema mbele ya kamera? Kumbe unapewa pesa wewe uko na hesabu zako. Dave Senior, kuna vitu zingine ufai hata kufuatilia. Naona unaona uchungu sana, pesa yako imeenda, hata mimi naona uchungu. Achana na yeye. Wacha afanye hiyo kazi, ako na spirit ya shetani. Mwache. It is not your sister. Ya hiyo pesa hata ungeacha uweke mtoto yako kwa account ya school fee. Leave that girl alone, wacha kwende huko. Hiyo pesa imeenda. Tuhesabu tena imeenda, hiyo itarudi kwa account yako, lakini imeenda. Hiyo pesa imeenda my friend. Kuna vitu zingine hufai hata kufuatilia. Alafu kuna wengine hufai hata kusaidia. Binadamu ni wale wale. Unatoa 32,000 yako unapea muda aende biashara, yeye anaenda kumisuse pesa alafu anarudi fanya kuweka matako yake hapa, anasimama anataka ati ako kwa market. Huyu msichana mwingine anaona kama kuna spirit ya kuacha hiyo kazi. Huyu mwingine hiyo malaya imeingia kwa roho yake. Otherwise, senior, umefanya vizuri kufuatilia pesa yako, lakini kitu ungefanya ungemfungulia biashara kivyako. Otherwise, let's meet to the next episode.